Ibnul Qayyim al-Jawziyya ataja kisa kimoja cha bwana mmoja aliyekuwa tajiri vibaya sana. Hichi ni kisa ambacho kilitokea. Bwana mmoja alikuwa tajiri vibaya sana na akawa ni mtu mwenye maradhi ya kichwa. Maradhi yale akaweka madaktari wanaoongoza katika matibabu ya kutibu kichwa, akaweka nyumbani kwake wanamtibu. Huyo akamwambia madaktari, nipelekeni nikatizame mimi kaburi langu, nichimbieni kaburi. Kachimbiwa kaburi. Kisha akamwambia madaktari, nipelekeni nikalitizame. Alipofika pale, fabaka, yule tajiri akalia sana. Kisha akasema, yani nitawacha kila kilicho changu mimi, nitakuja kulala hapa. Akarudishwa nyumbani baada ya masaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wakaandaa mazishi saa 7 msikitini. Baada al-asri watu wanaona jeneza lingine letwa pale. Wakaulizana watu, nani tena huyu? Dhuhuri tumesalia na sasa mwingine huyu yupi? Watu wakawa wanamuelekeza na wanaelekezana ya kwamba dhuhuri kulikuwa na madaktari wawili, mmoja mrefu mrefu hivi, mwingine kifupi hivi. Sasa yule mrefu ndiye huyu. Basi Ibnul Qayyim kusikia hichi kisa akasema, mali tabibi, kwa nini daktari yamutu bidai alladhi, amekufa kwa ugonjwa ambao kwamba kad kana yubri'u mithlahu fima madha, yeye ndiye alikuwa akitibu watu maradhi yale ya kichwa, na yeye amekufa kwa ugonjwa ule ule. Kwa nini? Asema Ibnul Qayyim, halaka almudawi walmudawa lahu, amekufa mwenye kufanya dawa, walmudawa lahu, na mwenye kufanyiwa dawa ambaye ni tajiri, waman jalaba dawaa, mwenye kuagizishia dawa, waman baahu, mwenye kuuza kina chemist, waman ishtara, na atakayenunua pia ataenda. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila mmoja ataonja mauti.